Hujambo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Karibu tena zaidi, ikiwa ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, ametulinda, ametuhifadhi. Hivyo basi na sababu zote za kumwambia Bwana asante. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo letu asubuhi ya leo, nikiwa namshukuru Mungu kwamba ametulinda, ametuhifadhi. Naam, ni wakati basi tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana, na hapo jana basi tukawa tunasemezana kuhusiana kwamba Mungu anakupa kicheko. Kuna vitu ambavyo Mungu anakutendea, kuna vitu ambavyo anakupigania, na hivyo basi anakupa kicheko maishani mwako. Unajua kuna mambo mengi tu tuliangazia hapo jana, na kwa ajili ya muda basi tukafika mahala ambapo tulifika hapo jana. Ningependa tuendeleze zaidi yale ambayo tuliweza kuangazia jana, of course tuendelee zaidi. Na hii leo basi pasipo karibu muda zaidi, kama uko pamoja nasi hapo jana bila shaka nitakumbusha tu kwamba tulikuwa pale, nakumbusha tulikuwa pale kwenye himizo letu tukisema kwamba Mungu anakupa kicheko, na ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba wewe ambaye umelia sana, umepitia machungu sana, Mungu basi akapate kukupa kicheko popote pale ulipo. Kwa hivyo basi Mungu akupe kicheko popote pale ulipo. Kwa hivyo basi wacha tupate kuendelea pale, ikiwa basi tumshukuru Mungu ambaye amekuwa Mungu mwema. Naam, kwa hivyo jana nimesema kwamba kama ulimisi ujumbe wetu hapo jana, enda tu pale kwenye mtandao wetu wa YouTube. Ukienda pale kwenye YouTube tafuta Victor Mandala Himizo. Ukipata pale Victor Mandala Himizo, make sure ume subscribe pale, nitakuwa vema zaidi. Ili usiachwe nyuma, enda tu kwenye mtandao tafuta Victor Mandala Himizo, make sure ama ukisearch pia Himizo na Victor Mandala utaipata pale, make sure ume subscribe pale, niweke comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Naam, niruhusu tupate kuendelea zaidi, na kwa wale ambao wanajiunga nasi for the first time, nambari ya simu iwapo ungependa kusemezana nami, labda una swali au maoni au comment yoyote ungependa kusemezana nami, nambari ambayo unaweza kutumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ili kupatana pamoja nami ni 0722 24 39 49. Waweza semezana nami pale, na pia ndio nambari kama ungetaka kusupport ministry hii, bila shaka unaruhusiwa pale, iwe ni sadaka yako ama support yako kwa ujumla, unatuma tu pale 0722 24 39 49. Naam, niruhusu tupate kuenenda pale kwa pamoja, tuingie katika himizo letu la leo. Na hilo basi, baada ya kusemezana, ukijua kwamba Mungu anakupa kicheko. Of course kuna watu ambao wamepitia kilio, kuna watu ambao usiku kucha unapata hujalala kwa sababu ya machungu ambayo unapitia, mawazo, changamoto ambazo unapitia. Basi Mungu anabadilisha hayo yote because ni Mungu mwaminifu, muweza wa yote. Ana uwezo wa kubadilisha kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kuwa kigumu zaidi, anaweza kubadilisha. Na hilo basi nikawa nahisi hivi kwamba Bwana anasema kitu kimoja. Niruhusu tufungue kitabu cha Joshua, tufungue pamoja kitabu cha Joshua sura yake 24, Joshua chapter 24, mstari wake wa 13. Tutasoma Joshua chapter 24 verse 13, alafu tuende pale kwa Deuteronomy. Kwa hivyo nataka tusome vitabu hivyo viwili, alafu itakuwa vyema zaidi. Joshua chapter 24 verse 13, sura 24 mstari wake wa 13. Maandiko yanasemaje? Nami nimewapa nyinyi nchi msiyoitendea kazi na miji msiyoijenga, nanyi mmekaa humo, mnakula matunda ya mashamba na mizabibu na mizeituni msiyoipanda. Mizeituni msiyoipanda. Niruhusu tuende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati au ukipenda Deuteronomy sura yake ya 6 mstari wa 10 na 11. Sura ya 6 mstari wa 10 na 11. Maandiko yanasemaje? Verse 10 and 11 kwamba tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe. Mstari 11, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vimefurika usivyofukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Baba Mungu, tunasema asante kwa neno lako, tunakuhimidi, tunakutukuza, tuomba kwamba Bwana kanene pamoja nasi na punguzi ili kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani, nenda pamoja nami, maana bila wewe siwezi. Baba, shika usukani, nena nasi Bwana, nitumie kama chombo tu, e Mfalme, katika siku ya leo. Asante Yesu, maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen, amen. Naam, napoangalia pahala ambapo tumesoma pale, mpendwa msikilizaji, kuna kitu kimoja kina come out clearly kwamba Mungu anatoa ahadi pale akisema kwamba kuna watu ambao wataenda kuishi kwa nyumba ambazo hawakujenga. Anasema anawapatia miji Ambayo hamkujenga. Katika maisha haya tumefunzwa mara nyingi, tumefunzwa and it's very good, it's very much in order kwamba wakati mwingi it is good to work hard, tuweze kujipanga kwa ajili ya kesho yetu na kadhalika. Ni vizuri kufanya kazi kwa bidii, maana unajua napo Mungu anasema katika maandiko kwamba anabariki kazi ya mikono yetu, na hayo ni maandiko na ni sawa kabisa. Mungu anabariki kazi ya mikono yetu, lakini kwa upande mwingine inafika wakati ambapo Bwana mwenyewe inampendeza kwamba amepanga kukupa vitu ambavyo hujafanyia kazi. Kuna level ambayo ukifika katika uhusiano wako na Mungu, anakupa vitu ambavyo hujafanyia kazi. Anaweza akakupa. Kuna watu ambao wananisikiliza, kuna manyumba wanaishi hawakujenga, kuna magari wanaendesha ambazo hawakung'ang'ana kusave kununua. Kuna watu ambao wanaishi wanafanya kazi ambazo hata hawakusomea, yani they feel like they don't qualify for those jobs, lakini ilimpendeza Mungu kuwapa nafasi hizo. Na asubuhi ya leo, may that be our portion, kwamba Mungu anafanya mambo, anatupa vitu ambavyo hatukuswetia kuvipata, bali Mungu anatupa. At times ukiangalia katika maisha, kuna watu ambao katika nyadhifa, katika positions ambazo ukiangalia vizuri, si kwamba walisomea ili wawe katika hizo positions, si kwamba kabisa wenyewe hata wakiangalia, si kwamba waliqualify sana kwa hizo positions, lakini ni Mungu anawapa. Kwa mfano, ifike tu mahali rais anafanya uteuzi, alafu afike mahali jina lako li drop ndani yake na amue kupatia position kwa serikali, mwenyewe huja apply, ni position tu ya uteuzi, you've not applied for that position, lakini umepewa. Mungu amekusudia. Wakati mwingine unapoangalia ukijua kwamba ni Mungu, akiwa kwamba ni Mungu amekusudia hivyo, wacha iwe ni, let it be your portion this day, kwamba utapata vitu ambavyo hujang'ang'ana kuvipata, hujajipanga ili uweze kuvipata, bali Mungu anafanya njia, bali Mungu anafungua njia, kwa kuwa anakutendea katika yote uweze kupata. Kwa hivyo naona kuna watu unakuwa appointed katika sehemu fulani, labda ni message tutapata, ujumbe utapata kwa simu, unaalikwa, labda ni simu utapigiwa, labda tu ni pale kazini, unafika tu mahali umepata tu kibali fulani na yule ambaye ni mwajiri wako. Yani kuna tu mtu ambaye, na inapofanyika hivyo, kujua kwamba ni Mungu kama vile alivyofanya kwa wana wa Israeli, anakupa vitu ambavyo you don't deserve, lakini ni yeye tu imempendeza kukupa. Kuna mtu ambaye unapewa gari, kuna mtu ambaye unapewa nyumba, kuna mtu ambaye unapewa, unafika mahali nishaipata ndugu mmoja, niruhusu nitumie mfano huu. Alifika mahali akawa anamtumikia Mungu, anashindwa, je, amefika umri wa kuoa ndio, lakini hajafanikiwa kupata fedha vizuri, so akawa anajiuliza itakuwaje. Lakini la ajabu ni alipopata yule ambaye ni father in law, akafika mahali akasema, mimi napeana pasipo, sihitaji mahari, nahitaji tu watoto wangu waishi kwa amani. Ye mwenyewe alikuwa anajiuliza, nikipata mtu, je, nitalipa nini harusi ikifika nitafanyaje? Lakini amepata mtu ambaye Mungu amemsaidia, imempendeza Mungu, amepata kitu ambacho hakufanyia kazi. Mungu kuna venye anafanya, anasababisha watu mnapata vitu ambavyo hukufanyia kazi. Mtu pahali anafika tu mahali anakosa amani, anaamua wacha kitu hiki nipatie so and so, na kumbe you are so much in need of that thing na hujui utakipataje. Mungu anasababisha hayo, kama vile alivyosababisha kwa wana wa Israeli, kama vile alivyosababisha kwa watumishi wake, hata nawe anakusababisha siku ya leo. May that be your portion this day, kwamba Bwana akupe vitu ambavyo mwenyewe ukiangalia hujasomea, mwenyewe ukiangalia hujasave pesa kununua, hujahangaikia, hujachukua loan na kadhalika. Bwana akusababishe hiyo ikapate kutendeka maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna mtu ambaye unanisikiliza asubuhi ya leo, kuna biashara tu, mtu anafika mahali amepewa promotion labda, ama amehamishwa, amepelekwa mbali, anasema hii biashara nataka kupatia mtu, labda ni kinyozi, labda ni salon, labda ni duka, anasema hii sitaimanage tena. Anafika mahali na anataka kuuzia, anagundua huna pesa, lakini anafikiria you are the right person, anakupatia tu, anakuambia kile utanipatia later ni sawa, anakupatia. Yani anakupatia vitu hujafanyia kazi, biashara ambayo hujafika mahali uende kufanya uchunguzi ujue hii biashara hufanywa vipi, lakini Bwana anafanya njia, Mungu anakutengenezea njia kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nazungumza na nani sasa hivi kwamba unafika mahali kuna njia tu Mungu anafanya. Yani mtu anafika mahali amejenga kampuni yake, kampuni yake imefika mahali, alafu anahisi tu anasema wacha nibariki huyu ndugu, wacha nipatie, anakosa, anakupatia shamba amenunua mahali akijipanga, anasema mchungaji, nafikiria the best person kupatia hii shamba ni wewe mchungaji.
Ili uweke kanisa pale, ili uweke mwingine anakuambia ili uweke supermarket yako pale. Yani mtu anakupatia kitu mpaka anakuambia hii unaweza kafanyia kitu fulani. Na saa hizo si kwamba ulinunua shamba, hujaenda kwa surveyor, hujachunguza, anakupatia title deed, everything is ready. Ukisearch inaonyesha jina lake. Sasa kazi yako tu ni kuchange to your name. May that be your portion this morning, kwamba si vibaya kuwork hard, lakini wakati mwingine kuna uhusiano unafika na Mungu, kuna pahala ambapo Mungu anafika anaruhusu tu upate vitu ambavyo kufanyia kazi. Ukisoma pahala ambapo tusoma, si Mandala anasema neno yake, bali ni maandiko. Mpendwa msikilizaji, amesema kwamba ukisoma katika andiko hili pahala ambapo tumesoma mwisho, na anasema kwamba eti na tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukupa katika nchi aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe. Yani anakupa mji ambao hukujenga. Jambo la pili pia pale katika neno hilo, andiko hilo, anasema kwamba na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza. Yani vitu vimejaa kwa nyumba. Yani a furnished house. Acha niseme hivi nipate kuelewa. A furnished house, hukununua chochote kwa ajili ya kufurnish hiyo nyumba. Kwa hivyo basi Mungu anakupa hivyo vyote. Alafu anaongezea pale kusema vipi, na visima vimefukuliwa usiyofukua wewe. Yaani unapata mpaka visima, maji yapo available, yako kwa area, na ni kisima ambacho hujalima wewe. Ni makusudi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu anakusudia. Kuna mtu ambaye umefika mahali ambapo Bwana anaenda kutendea. Kwa hiyo ambayo ulikuwa unafika mahali unaona Mungu amekusahau, unakuwa na kilio ndani mwako, Bwana anakufanyia visima ambavyo hukuchimba wewe. Bwana anakupigania na kukupa ushindi ambapo hujapigana wewe, ni yeye amekupigania. Maana amesema kwenye maandiko, vita si vyako bali vita ni vyake. Kwa hivyo Bwana anakupigania na kushindania kwa hali zote kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nani nazungumzia asubuhi ya leo, lakini nahisi kuambia kwamba Bwana anakupa ushindi ambapo mwenyewe hujaenda kung'ang'ana upate huo ushindi. Sisemi kwamba tusiwork hard. Sisemi kwamba, maana ni maandiko anasema kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono yako, lakini licha ya kuwaka na vyote hivyo, Mungu anakupa vitu ambavyo hujang'ang'ana kuvipata. Manyumba ambayo hukujenga, magari ambayo hukununua. Anasema nyumba zenyewe ziko furnished, vitu ambavyo hukununua, mpaka visima ambavyo hukuchimba. Bwana anakupa asubuhi ya leo. Yaani wengine wanang'ang'ana tu huko, ametafuta ametafuta, na Mungu naye alikuwa anasababisha wakusanyie ili wakupe wewe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mwamini tu Mungu, najua anaenda kutenda na anakupa ushuhuda kinywani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Tuendelee zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Napokumbusha tu kwamba tunamalizia pale kusema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu, tuweze kutoa matoleo yetu, na Mungu wa mbinguni aonaye kwa siri, najua kwamba atakujibu kwa wazi. Kwa hivyo nambari ambayo unaweza tumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu pale 0722 24 39 49. Ya, kama una swali pia, una mahitaji, unahitaji la maombi, ungependa tuombe kwa pamoja, ungependa kusemezana nami, nambari ndio hiyo hiyo tu ya kutumia ambayo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, unaweke comment yako pale, na Bwana akutende wema. God bless you. Tuonane hapo kesho. Bye bye.